Ila kuna chanzo. Chanzo chake ni timu fulani kuambiwa watu fulani. Chanzo chake ni huyu manager. Sasa manager ndio mwenye uwanja. Atazuiaje watu wasiende kufanya mazoezi? Kwa hiyo mamlaka na hisi swala hilo watalifuatilia, watatupa jibu. Tujue, kwa sababu hapa kuna na hasara. Kuna watu wametoa hela zao waende uwanjani, ni hasara kubwa.
Ndio.
Watu wamelala mahotelini, watu wametoa hela zao, wamekata viingilio. Sasa hivi kuna vijana unakuta kuna watu wengine vihela vyao wamejikongoja wapate za ku tiketi.
Ya ticket ni kweli.
Kadunduliza we, alafu mwisho siku unakata, alafu sasa sijajua ile hela itaenda wapi. Ile hela itaenda wapi? Tiketi iliyokata. Sasa mechi watu wa kuangalia sasa ile inaenda wapi?
Mchungaji, tukibaki hapo hapo kwenye hasara ambazo zimesababishwa na Simba na Yanga kutokucheza, tumeona kama mimi binafsi jana nimeona mama mmoja analalamika kwenye moja ya video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni kwamba alienda kuazima kuku mahala kwa mali kauli kuazima kwa bana, nitaenda kufanya biashara Benjamin Mkapa, baadaye nitarejesha pesa baada ya kufanya biashara yangu uwanjani, lakini akawa anamwaga machozi kwamba biashara haijafanyika kwa maana ya Simba na Yanga hawajacheza. Lakini vile vile tumeona mashabiki wengine wanapiga kelele, tumetoka mikoani, tumekodi magari, tumekuja hapa angalau tuone mechi, mechi haijachezwa, tumepata hasara. Kwa nini hali hii inajirudia? Tumeona hii mara ya pili sasa, jambo la Simba na Yanga hawachezi kutokana na mambo yasiyokuwa ya kimsingi. Nini mchungaji, wito wako katika swala hili?
Ndio hayo nilikuwa nazungumza hapo kwamba kuna sehemu ya kuanzia ili haya mambo yasijirudie.
Ndio
Sehemu ya kuanzia twende kwenye vyanzo.
vyanzo.
Chanzo kikubwa ndio huyu ninayekwambia, ni huyo manager. Sababu yeye ndio ana mandate na ule uwanja. Kwa maelezo yake wanasema yeye hakupata taarifa kwamba Simba wanakuja. Ndio pale ndio kujiuliza kama kupata taarifa alishindwa kuuliza kwa wakubwa wake kwamba ni kweli Simba wako hapa na kanuni inaruhusu kuingia uwanjani. Je, waingie au wachache? Yeye akachukua maamuzi moja kwa moja wasiingie. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa. Kaleta gharama kubwa, kaleta mkanganyiko mkubwa, kasababisha hasara kubwa, chanzo cha mtu mmoja tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mpira wetu unakoelekea unahitaji sana umakini. Bila umakini tutaelekea pabaya zaidi. Baya zaidi tunaenda kwenye AFCON. AFCON tunaenda kwenye AFCON, sisi tunaona kama ndio kioo. Sababu ukishaandaa AFCON unakuwa kama kioo. Sasa unakuwa na mambo tena ya ajabu kama haya.
Tanzania tumekuwa vizuri sana kimataifa.
Sasa tunaonekana sasa tunarudi nyuma. Tushaonekana tunaenda vizuri lakini tunarudi kurudi nyuma. Baya zaidi imefikia hatua hapa katikati kulikuwa na watu kupigwa uwanjani. Sasa hivi imehamia kwenye watu kuahirisha mechi. Baya zaidi ya mechi inaahirishwa. Asubuhi tunaambiwa mechi itakuwepo mpaka mchana.
Mechi itakuwepo.
Saa 10 unaambiwa mechi haipo.
Mechi haipo.
Na watu washaenda mpaka uwanjani. Sio mpaka hapo.
Wengine wameingia uwanjani.
Wengine washaingia mpaka uwanjani. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa sana hapa katikati. Kwa hiyo
Na jana tumeona Yanga wameingia uwanjani lakini wamepita mlango usio rasmi na Waislamu.
sasa Yanga yeye alienda kwa kufuata kanuni zake. Sababu yeye Yanga yeye moja kwa moja anajua game ipo.
Akaja game hivyo.
Yeye akaenda uwanjani.
Ina maana barua mchungaji hakuiona hiyo.
Hii barua wao hawakutaka kuisikiliza kwa sababu wao wanawaza lile lile kwamba dabi ipo. Sababu ukimwambia mtu umeahirisha mechi, unaahirisha mechi kwamba mechi isichezwe. Si ndio hivyo? Unaahirisha saa ngapi? Unaahirisha saa 10. Watu washajiandaa, watu washafanya nini? Haikuwa sawa.
Lakini kuna watu wanasema labda bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu TFF ni kama vile wanashindwa kuzibana Simba na Yanga, ni kama vile wanazionea huruma hivi, ni kama wanasema hazina, yani wanaziogopa ogopa hivi. Watu wanaosema kauli hiyo, mchungaji, unaungana nao?
Kwanza elewa kwamba Simba na Yanga ndio kiunganishi cha Tanzania.
Ndio, Simba na Yanga
Simba ni kiunganishi cha Watanzania, ni kiunganishi.
Tanzania.
Wale ni Kurwa na Doto. Huyu akisusa na wewe anasusa.
Kula na Doto, huyu akinuna
Yaani wao ndivyo hivyo ndivyo walivyo. Anawajaanza leo kwa zamani.
huyu anacheka, huyu ananuna, huyu anacheka, afanywe hivi.
Huyu akifanywa hivi na wewe anataka afanywe hivi. Kuna mwaka wale jamaa wa bia wale Kilimanjaro wanunulia mabasi. Huyu anunua basi, mmoja kalalamika, mbona huyu kanunua basi mimi ikabidi naye anunuliwe.
Mimi sijapewa, anunue basi.
Kwenye haki za matangazo huko Azam. Huyu alipewa hela nyingi, huyu analalamika.
Mbona mimi sijapewa nyinyi?
Sipewa hela nyingi. Sasa wamefuatana kwenye kuzaliwa. Kwa hiyo unakuta hao walivyofuatana ni kama Kurwa na Doto.
Kula na Doto
Huyu akiamua kufukuza kocha, yule anafukuza kocha.
anafukuza kocha
Huyu akileta mchezaji kutoka Kongo nao anaenda Kongo huko huko. Huyu akienda Guinea naye anaenda huko huko.
mpaka anachukua na wachezaji wakati mwingine.
Sasa hivi simuona mmoja kaoa huyo. Mmoja sikaoa. Huyo wa Yanga huyo. Huku Simba naambia nyinyi kwa nini msioe? Yaani wale na wao wafanye kama walivyofanya wenzao.
Baba wengine.
Kwa sababu ile harusi yao imekuwa kama kitaifa. Sasa na wao Simba wanataka wafanye kubwa zaidi ya ile. Kwa hao watu ni mapacha. Ndio maana unakuta hata maamuzi yao